Salome, natokea Makumbusho, ingawa ni mkazi wa Mwanza. Mimi nilikuwa na changamoto ya kutokupata hedhi. Kwa mwaka mzima naweza nikaingia labda hata mara 4, lakini kwa hiyo mara 4 kwa mwanamke kuingia kwenye hedhi kwa mwezi mmoja unaweza kuingia siku 3 ama siku 5. Lakini mimi nilikuwa nikiingia hiyo mara 4 labda nimeingia mara moja tu. Kesho yake sipati tena hedhi yangu. Nimezunguka hospitali, walikuwa wananiambia na tatizo la hormonal balance. Na nilijiandikisha kwenye prayer line.
Kabla ya kujiandikisha, hiyo changamoto ilikaa kwa muda gani?
Ni muda mwingi, yani nilikuwa nishachukulia ni hali ya kawaida tu kwangu.
Naam, na iliathiri vipi maisha yako?
Yes.
Ulikuwa unasikia maumivu au kuna vitu ulikuwa huwezi kufanya kabisa?
Yani mimi nilichukulia it's just a normal thing kwa mara ya kwanza. Nimezunguka hospitali hivyo hormonal balance na nini, lakini kulikuwa kuna ile hali nasikia kuna kitu kinaniambia kwamba hawezi kuzaa. Yes. Ni kitu ambacho kimeongea na mimi muda mrefu sana. Ndio. Kwa hiyo kimekaa na mimi yani almost toka niko form 6 mpaka nimekuja chuo. Mimi ni hali yangu hiyo hiyo. Yani kama nikiingia ni mara moja basi. Nilikuja kwenye prayer line wiki kama 2 zilizopita. Yes. Baba ndo hiyo siku ametugusa mkono. Siku amenigusa ndo siku nikapokea kuingia hedhi siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Ndio.
Ongeza makofi kwa Bwana kanisa.
Na liliendelea kwa sababu nilikuwa nasema labda ni kawaida kwa sababu mimi naingia mara moja tu, ngoja nisubirie kama na kesho itaendelea.
Zoezi liliendelea. Naam, karibu.
Na kweli siku zangu zile zote nazoingia, nikiingia zamani, yani zilipita kabisa, na nikasubiri labda nisubirie ile siku ya 5 nione kama je siku ya 6 itaendelea au hapana. Na kweli siku ya 5 ilipofika hedhi yangu ikakata kabisa.
Amen.
Ushuhuda mwingine ilikuwa ni kupata kazi.
Naam.
Yes. Mimi nimesomea utangazaji kwa takriban toka nimemaliza chuo mwezi wa 7 mwaka jana, sikufanikiwa kupata kazi. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Nimekaa nikamwambia mzazi wangu acha nirudi Dar es Salaam kwa sababu kule medias ni nyingi sana. Lazima nahisi nitapata kazi. Kwa hiyo nilivyorudi Dar es Salaam toka mwezi wa kwanza, sikufanikiwa kupata kazi. Naenda interviews nafanya vizuri lakini sipati kuitwa kabisa. Yes. Sasa siku ile nimepokea muujiza wangu wa kuingia hedhi, ndo siku nikapokea meseji kutoka kwa boss wangu, akaniambia yani ni namba ngeni imeingia, akaniambia kwamba kuna media mpya tunaifungua, so upo tayari kuingia kutangaza kwenye kipindi cha entertainment, kwa sababu mimi nafanya burudani. Akaniambia upo tayari kutangaza entertainment? Nikamwambia mimi nipo tayari. Akaniambia ila kwa sasa tunaanza kwa kutokukulipa, kwa upo tayari kujitolea? Kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hata kazi ya kujitolea tu nilikuwa nakosa. Kwa hiyo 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 siku mimi nikamwambia nipo tayari. Akaniambia basi kesho naomba uje kwa ajili ya kuanza kazi na kuangalia mazingira. Mimi nilipofika sikufanyiwa interview, sikufanyiwa kitu chochote, na nikaanza kazi kesho yake.
Shangilie Bwana kanisa. Huyo ndio Mungu anayejibu. Amen. Huyo ndio Mungu anayejibu papo kwa papo. Kwao.
Ushauri wangu ni kuendelea kuamini. Ukiamini tu inatendeka. Mimi nilikuwa na maombi mengi lakini yametendeka mawili, naamini mengine yataendelea kufunguka siku baada ya siku. Kwa hiyo ukiamini tu utapata.
Amen.
Amen.